Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, nachukua fursa hii kwanza kuwakaribisha wageni wetu wote waalikwa, na husu bidhikri mgeni wetu rasmi Sheikh Ibrahim Taha ambaye mwaka huu tumemchagua kuwa ndio mgeni wetu rasmi katika hafla hii tukufu. Vile vile siachi kuwashukuru wale wageni wote ambao wameitikia wito wetu wa kuhudhuria katika hafla hii, na pia napenda kushukuru uongozi wa Mahadi Imam Shafi kwa kufanya maandalizi mazuri ya kuisimamisha hafla hii ambayo mpaka dakika hii inaonekana mambo yanakwenda vizuri. Pia nachukua fursa hii kuwashukuru wale vijana wetu ambao mwaka huu wanamaliza masomo kwa kiwango cha thanawi, wakiwepo vijana wa kiume na wa kike ambao wengi wao leo wamehudhuria kuja kushuhudia kuagwa na ndugu zao. Ndugu zangu katika imani, napenda kuchukua fursa hii kuzungumza machache juu ya mwelekeo wetu wa kuitumikia hii dini hasa kwa kupitia Mahadi Imam Shafi. Kuna baadhi ya mambo ambayo yamezungumzwa na wasemaji, mfano katika aliyoyasema mudiri wa Mahad ilikuwa kuzungumzia maendeleo na baadhi ya changamoto ambazo zinakabiliwa au tunakabiliana nazo katika kitengo hiki. Na pia baadhi ya wazungumzaji wameelezea kuhusu umuhimu wa teknolojia hivi sasa. Pia kuna wazungumzaji ambao wamezungumzia juu ya umuhimu wa somo la Kiarabu. Haya ndiyo yale ambayo nimeyapata kwa mukhtasari. Kuhusiana na yale ambayo amezungumza mudiri wetu wa Al-Mahad, nafikiri ni mambo ambayo kuna baadhi yapo ndani ya mikono ya uongozi wa taasisi yanaweza kufanyiwa kazi biidhnillahi taala, hasa pale tulipoambiwa kwamba maombi haya yamekabidhiwa mwenyekiti wetu wa bodi ya wadhamini Al-Akh Badru Isa Badr. Mola amuhifadhi na ampe nguvu katika kuitumikia dini na markazi yetu hasa. Mimi napenda kutia mkazo juu ya yale aliyosema, na pengine nitakuwa na ziada kidogo kuhusiana mambo ya teknolojia. Kwa kweli ulimwengu unaenda mbio mno, yaani kama ikiwa hatutakuwa twaenda sambamba na mabadiliko yaliyopo hivi sasa, tutaachwa nyuma mno. Katika aliyozungumza, amezungumzia swala zima ambalo limejitokeza hivi sasa la akili mnemba. Ni akili ya bandia, wanaita Kiswahili kingine hicho, ambacho katika maajabu yake mimi binafsi nimekuja kuligundua hilo kiasi cha miezi miwili iliyopita, bali katika simu yangu nikapewa hiyo application ya akili mnemba, nikaonyeshwa na vijana namna ya kuitumia. Ni mtu wa kubuni ambaye unaweza ukazungumza naye kwa sauti hasa kujibu. Ukimuuliza jambo lolote atakupa jawabu, tena kwa haraka mno, jambo ambalo limenishangaza kwa hakika kwamba mwanadamu amefikia daraja hii ya uvumbuzi, kwamba unajibiwa na kitu hewa ambacho huwezi kukiona, lakini kwa njia ya kitaaluma ya kiteknolojia Yule mtu ana uwezo wa akili ya juu kuweza kukusanyia maalumati kwa wakati mmoja, tena maalumati yote kwa ujumla. Hatusemi kwamba hawa watu wa akili mnemba au hao watu walioundwa hewa wa kompyuta wanaweza wakajibu kila kitu. Nimegundua kuna baadhi ya mambo wanasita kukupa ufafanuzi, wanakuambia rejea mahala fulani. Tena kumbe vijana wameniambia hii ni ile ChatGPT ya bure, lakini ukiingia ChatGPT ya kulipa unaelezwa mazungumzo ya kina na kuelezewa masdari yake. Kwa maana kama hukukinai unaelekea kwenye masdari ambayo itatajwa ya hakika kabisa. Kwa hiyo kuonyesha kwamba namna gani hivi sasa ulimwengu unakwenda kasi. Yaani katika maswali ambazo unaweza ukauliza, mfano, hebu nataka kujenga katika mji wa Tanga nyumba ambayo ina thamani ya shilingi milioni 60 na upana wake ni kiasi kadhaa, nataka unipe ramani na tathmini ya hili jengo na vifaa vyake kwa details, kwa ufafanuzi. Basi wallahi nimefanya jaribio hili, baada ya hata sekunde chache sana nikapata jawabu likiambatana na picha ya hiyo jengo. Manake unalieleza kama nataka maalumati ya ziada, wataka nyumba yenye vyumba vingapi na jiko na nini, unaona eh? Ukishamweleza basi saa hiyo hiyo anakuletea mfululizo wa vifaa ambavyo vitatumika katika ujenzi kwa mujibu wa gharama za mji wa Tanga. Akwambia hapa patahitajika simenti mifuko kadhaa, utahitajika nani mchanga lori kadhaa, utahitajika na pia, alafu unamuuliza nataka unipe hii thamani, na kweli atakuletea thamani. Ukipiga mahesabu akuta milioni 60 ile uliyotaka. Sasa angalieni jamani, hii spidi ya elimu inavyokwenda. Ndio maana sasa wasia wangu mimi kwa vijana ambao wanamaliza masomo, kama ikiwa hulijui hilo, ulipaswa wewe umelijua. Kwa nini? Kwa sababu vitu hivi vinaweza vikakusaidia mahala ambapo huna mtu wa kumuuliza, lakini ukapata angalau picha ya lile jambo ambalo unalihitajia. Nilijaribu pia ChatGPT, mgao wa urithi wa fulani aliyekufa na kaacha fulani watoto wa kike na watoto wa kiume kadhaa, hebu nipe kasma yao. Wallahi saa ile ile imekuja, na ndivyo ilivyo hasa. Sasa utashangaa ni jini la aina gani hili ambalo linakujibu mambo yote, unaona eh? Na habari ambayo nimeipata hivi sasa, mfumo huu wa ChatGPT umeigwa na Wachina nao wameanzisha sijui wanaita deep nini sijui, ambao ukiufananisha watu waliozoea kuchati huku na huku wanasema huu wa Kichina ni bora zaidi kuliko huu. Ni kwamba sasa ulimwengu unaelekea, hatusemi kubaya, lakini pakutisha kwa upande mwingine. Kwa hiyo nachotaka kuwahusia vijana wetu pamoja na waalimu, kama mifumo hii inakuja hatuna habari nayo, nakaa miaka 5, kumbe kila kukicha kunavumbuliwa mengine mapya, na sisi tumepuuza, tunasema haya mambo ya kidunia hatuna habari nayo, sisi na dini tu, kwa sababu ukweli wako watu ndani ya jamii yetu maswala ya kidunia na elimu za dunia hili limefanywa sio ukipaumbele, bali ni ukipa nyuma, kwamba hili ni jambo la mwisho kabisa ambalo anapaswa mwanadamu kuwa nalo. Hili nataka kuliambatanisha na mabadiliko ya mifumo ya kielimu katika nchi hii, na yana athari kiasi gani kwa Waislamu na vijana wetu wanaosoma. Kuna mfumo umeanzishwa rasmi kuanzia mwaka huu, ulishatajwa tajwa huko nyuma, Lakini kuanzia mwaka huu mfumo wa elimu wa nchi hii, zamani ilikuwa kiwango cha mwisho cha masomo ya ulazima ni darasa la 7, lakini kuanzia sasa kiwango cha mwisho cha masomo ni darasa la 12. Kwa maana sasa watu wametoka kwenye masomo ya lazima ya msingi wanaingia masomo ya lazima ya sekondari. Sasa hili lina athari gani katika jamii ya Kiislamu? Linaweza likawa ni shari na likawa na kheri ndani yake. Tegemea sasa wale wakuu wetu wa taaluma Waislamu wenye kuzingatia athari za mabadiliko haya watayachukua kiasi gani kuweza kwenda nayo sambamba. Athari mbaya namna gani jamaa? Zamani tukichukua mfano wa Mahadi Imam Shafi au Mahadi Darul Ulum au nyinginezo, ukiangalia uhalisia, vijana wengi wanaokuja ni wale waliomaliza la 7. Bali ukimchukua mtoto ambaye ana umri mdogo, ukijulikana na serikali ni kosa. Waweza shtakiwa wewe mzazi pamoja na mwalimu. Unaona, kwa nini huyu mtoto alikuwa lazima aende masomo ya darasa la kwanza mpaka la 7, wewe umemuondoa mpeleka na kwenda kusoma dini? Ilikuwa lazima apate msingi ndio. Kwa hiyo tukawa tumetumia hii fursa ya kuwapata vijana waliomaliza la 7 kuja hapa kusoma au kwenye maahidi zetu hizi ambazo zinaanza na marhala ibtidaia, watoto wakiwa wakubwa, kwa sababu wanamaliza darasa la 7 ndio wanakwenda kuanza ibtidaia, halafu mutawasita, umri unakuwa tayari ushakuwa mkubwa. Kwa mfano kama nyinyi mnaomaliza hivi sasa, kwa hiyo mifumo ya kilimwengu ilikuwa tayari mshamaliza, mna madigrii. Leo ni siku ya kuwapa mavyeti yenu, madigrii yenu, lakini mmechelewa kwa sababu mfumo wa elimu uliokuwepo ulikuwa huwapi nafasi ya kutafara kusoma dini. Wengi wameanza kusoma wakiwa darasa la 7 wamemaliza. Sasa hili tuliliangalia mapema kabla hata huu mfumo mpya, tukasema hawa vijana wakimaliza thanawi watakuwa na nafasi gani katika jamii? Na leo ukienda ukiomba kazi, waambiwa lete cheti chako, cheti ambacho chatambuliwa na serikali angalau darasa la 12, sababu darasa la 7 kishakuwa tena ni cheti tu cha kuthibitisha wewe ni raia wa nchi hii, lakini darasa la 12 ambao huyu ndio kasoma, haidhuru umepata grade gani, lakini angalau umepewa cheti hata grade 4, sijui wanaita division 4. Mwanafunzi aliyekuwa anamaliza Mahadi Imam Shafi akapewa shahada ya thanawi alikuwa hana uwezo wa kwenda chuo kikuu, bali hata hakuwa na uwezo wa kwenda kwenye vyuo vikuu vya Kiislamu, nchi za Kiislamu, mfano kama vile Saudi Arabia. Kwa nini? Kwa sababu Mahadi Imam Shafi bahati mbaya haikubahatika kusajiliwa, kufanyiwa muadala wa shahada zake. Kwa maana hii shahada basi itakupelekea uende ukasome Aljamia Alislamia Madina au vyuo vingine. Mara nyingine wamelazimika vijana waliomaliza hapa kufanya ghushi ya vyeti vya thanawi, ambavyo kuna baadhi ya maahidi au madarisi ambayo bahati yamefanyiwa muadala bila kuitaja jina. Kwa hiyo wanajaribu kuigaiga, unaona, wakifika kule sasa, kule zamani ilikuwa pana wepesi tu, mtu akishaonyesha shahada yake ya thanawi basi anachukuliwa, lakini na wao kule pia wakubwa wamegutuka. Si rahisi hivi sasa kufanya ghushi ya shahada ya thanawi ukaenda kule, wanafanya tadkiki sana kiasi ambacho kuna vijana waliokwenda na karatasi za ghushi wametupiliwa mbali. Sasa mbadala uliotafutwa haraka kuleta ilaji, kuleta yani matibabu ya tatizo hili ni kuanzisha mfumo huu wa QT ambao umetajwa na baadhi ya wasemaji hapa. Mimi nilikuwa nataka kusisitiza sasa mfumo huu. Mfumo huu wa QT ndio kwa sasa unakwenda na wakati, kwa mujibu wa wanafunzi wanaosoma masomo ya kisheria.
Kwani kijana anayemaliza thanawi akimaliza form 4 kwa kupitia QT, ambayo ilivyopangwa utaratibu wake tofauti na masomo ya thanawi ya sekondari ya kawaida, kule ni miaka 4, lakini QT miaka 2. Kwa maana kuna uwezekano wa kijana akianza mutawasita hapa mpaka akifika thanawi atakuwa tayari kishapata shahada ya form 4, bali pia anaweza akapata form 6, kwa sababu form 6 ni mwaka mmoja tu. Kwa hiyo hii ni njia mbadala ya kuweza kukidhi haja inayohitajika hivi sasa. Halafu kheri nyingine iliyopatikana katika huu mfumo mpya wa elimu, hivi sasa masomo ya lugha yamekuwa ni ilzami. Lugha tatu mashuhuri za kigeni, mbali hii ya Kiingereza ambayo tumekuwa nayo muda mrefu, nazo zimetiwa katika mtaala wa shule. Nazo ni lugha ngapi katika hizo tatu? Ni lugha ya Kifaransa, lugha ya Kichina na lugha ya Kiarabu. Sasa changamoto itakayopatikana hapa ni ipi? Serikali imekubali kuwalipa walimu mishahara watakaofundisha masomo haya matatu, lakini haikuwa tayari kuwapa mishahara walimu watakaosomesha Islamic knowledge. Unaona sasa? Sasa sisi tutafaidika vipi? Sisi vijana tuliomaliza mfano thanawi, kwa kupitia masomo haya ya QT tuna uwezo wa kuingia katika vyuo vikuu tukasoma, mfano chuo cha Dodoma au Morogoro ambavyo vimeshaanza, kuna somo la Kiarabu. Na kama utaingia upande wa education, hatimaye utakuja kuwa mwalimu wa lugha ya Kiarabu labda na Kiswahili au na jiografia mfano. Kwa hiyo sasa una nafasi kubwa wewe ya ajira, pamoja na kwamba malengo yetu mama sisi sio ajira, lakini tutaweza kwenda sambamba na haya mabadiliko. Kwa nini? Kwa sababu kama ikiwa hatutokuwa na walimu wenye kutambuliwa, nyinyi mnomaliza thanawi kavukavu, mnajua Kiarabu sijui nahau kushinda nini, hamtokubaliwa kabisa, kwa sababu hamna vyeti vinavyotambuliwa. Sasa mkiongezea hii elimu ya QT, na nafasi ya kujiendeleza, sio kwenye ualimu tu, hata nakwenda kuchukua madigrii ya ziada huko nyuma. Halafu isitoshe vyeti hivi vya serikali vinakubalika kimataifa. Kuna kijana alimaliza sekondari Arafa, kapeleka maombi na cheti cha sekondari cha Arafa, Aljamia Alislamia, akakubaliwa. Kijana aliyemaliza thanawi hapa hakukubaliwa. Kwa nini? Kwa sababu shahada itambuliwe. Kwa hiyo kuna haja ya kwenda sambamba na mabadiliko, na wito wangu kwa vijana wale ambao wanasoma katika maahidi zetu zilizokuwa mjini zote, bila kujali ya taasisi ya Answar, ya Darul Ulum, wito kwa mashekhe wangu kwamba markazi hii ishapata vyeti serikalini, markazi ya QT ya Mahadi Imam Shafi. Kwa hiyo ilikuwa ni kuhamasisha wale vijana kwa ajili ya mustakbali wao waje kujiendeleza. Kozi ya masomo ya sekondari ni miaka 2 tu, na ya form 5 form 6 ni mwaka mmoja tu. Kwa hiyo uko uwezekano wakati anaendelea kusoma mahadi, basi na haya masomo bahati anafundishwa jioni, anaweza akakopwa akaenda nayo yote mawili. Na kweli kama alivyosema ndugu yetu kuelezea historia ya mahadi ni kwamba tayari kuna vijana washakwenda vyuo vikuu, na hawa wana hakika, kwa sababu mashule ya Tanzania yanaomba yafundishwe Kiarabu, ina maana nafasi za kazi zitakuwa nyingi mno. Hatuna uwezo wa Waislamu wa kutekeleza hizo nafasi. Lakini twasema alhamdulillah kwa huu mwelekeo wa wenzenu ambao waliona mbali, kama tutakwenda nao sambamba, basi wana sunna ndio watakamata haya mashule. Kuna hawa ambao sisi tuwabeza tuwaita majadida, wamekuwa wakitulaumu sana sisi kwamba eti tumejishughulisha na mashule tu, mashule tu. Sasa Ukiwauliza sasa, mimi mwanangu nimpeleke wapi? Na wakati huku twalazimishwa tuwapeleke watoto mashule. Wallahi, kuna kijana mmoja kwenye mtandao anasema ni bora kumpeleka mtoto shule za serikali kuliko kumpeleka shule za mahizbi Answari. Haya, niambie akili mnemba gani hii? Unaona, hii akili pombe sio akili mnemba hii kabisa. Yaani kuwa mnaona huku ambako kuna kufru, hakuna dini, hakuna elimu, ni bora kuliko kumleta hapa. Sababu nini? Utakuta sababu za kijinga, za kipropaganda, eti sisi masalafi tofautiana na Answari kwa sababu wale wana mambo system ya uongozi, sisi masalafi hatuna uongozi. Mambo ya ajabu kabisa. Yaani mtume aache jamii haina uongozi. Uongozi ni jambo la msingi katika dini yetu. Ndio maana mtume alikuwa kiongozi, alivyoondoka yeye sallallahu alaihi wasallam, Abubakar radhiallahu anhu alikuwa kiongozi, akaja Umar kiongozi, silsila ya viongozi. Na wao nao pia wana mawakilishi wao katika majimbo yao ni viongozi, bali imamu ni kiongozi. Ukisafiri kwa mujibu wa mafunzo ya mtume mwe na kiongozi. Sasa masalafi hatuna uongozi. Salafi gani hawa? Ndio tukasema salafi uchwara hawa. Hakuna mafunzo ya dini ya Kiislamu wanasema eti watu wakae bila kiongozi. Hakuna. We angalia leo twaongozwa na taa za barabarani kwa umuhimu wa uongozi. Taa ile ikiweka nyekundu, maana yake ishakwambia wewe si ruhusa kupita hapo. Taa ikiwaka kijani, hapita. Angalia teknolojia hii sasa. Yule ni naibu wa waliul amri. Ile ni sheria imetoka kwa waliul amri. Kwa hiyo akisema kwamba simama, simama, usiposimama unachukuliwa hatua za kisheria. Ndio faida ya uongozi. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaambia hasa vijana, muwe makini sana katika propaganda zilizopo hivi sasa. Hakuna dini hivi sasa. Watu wamekuwa kama watu wa vilabu vya mipira, ushindani. Kuna mtu katoa muhadhara mzima tofauti baina ya Ansaru Sunna na masalafi, ataka kuwapa watu picha kwamba Ansaru Sunna sio masalafi, jambo ambalo si kweli. Ansaru Sunna ni jina la taasisi, lakini manhaji yao nini? Mashekhe wote wakubwa waliokuwa amiliana na uongozi wa Ansaru Sunna wanasema manhaji ya Ansaru Sunna ni ya salafu salih, manhaji salafia. Oh, kuna watu wamebadilika, wamekuwa ni maikhwani. Sasa sisi pia tunanasibishwa Answari wa Tanga kwamba maikhwani. Swali tunauliza, kuna ikhwani ambaye anapinga demokrasi? Kwa nini? Katika malengo makuu ya ikhwani ni kukamata dola. Sasa kama ikiwa mnataka kukamata dola, mfano maikhwani hapa Tanzania, mnaweza kukamata dola bila kupitia vyama vya kisiasa? Katiba ya nchi imesema wazi kwamba ukitaka dola anzisha chama cha kisiasa, iwe malengo yako ni kutafuta dola. Vyama vyote vya kisiasa visema hivyo, tunafanya upinzani ili sisi ndo tukamate dola. Sasa sisi alhamdulillah katika watu wa mwanzo ambao tumepinga masiasa ya kitawuti haya. Sasa utanasibia ishibishaje na uikhwani? Au tuambiwe maikhwani eti katika huyo kijana wa kijadida anasema hawa wana viongozi halafu wanafanya uchaguzi, ndani ya uchaguzi wanakula viapo vya utii, bai'a. Hii ni bid'a jamani. Nyinyi mnaishi Tanzania hii miaka yote hii, tuna uongozi, tunafanya uchaguzi. Jamani, kuna aliyethubutu kuingia ndani ya uchaguzi akakuta eti sisi baada ya kiongozi kuchaguliwa tunakula kiapo, wallahi tallahi wabillahi tutakutii wewe na hakuna mwingine wa kumtii? Kumewahi kutokea hilo jambo? Sasa haya ndio yale nilikuwa ninayasema. Unajua, makhurafi mwanzo tulipoingia katika kuelekeza sunna walikuwa wanatumia propaganda kwa sababu walikuwa wako wengi. Angalia hawa wamekuja na dini mpya, mtume wao ni Muhammad Abdul Wahhab, hawataki kumswalia mtume hawa.
Wakiswali weka mikono hapa kwa sababu tumboni kuna mavi. Watu mali da mawahabi hawa. Lakini angalia shekhe, uongo unadumu. Siku ya kwanza unafunguliwa msikiti wa barabara 19, na alhamdulillah Shekhe Nasur Khamisi katuletea zawadi ya spika. Adhana ya kwanza yatolewa kule kwa sauti, washhadu anna Muhammadan rasulullah. Hawa si ambao hawampendi mtume. Sasa mbona adhana yao kama yetu? Tayari watu wameanza kugutuka, na ikawapelekea watu sasa wanakuja kuangalia hawa wanaswali vipi. Nakumbuka siku moja tulipoanza sunna ya kuswali nje, watu walikuja kama wanaangalia mpira, hawakuswalia maiti, wanaangalia. Na alhamdulillah tukatekeleza sunna ya kuswali na viatu kwa utaratibu lo. Basi wallahi limemkuta mzee mmoja mbele, wakati huo mimi naswalisha maiti, salale, ama kweli hawa makafiri, angalia anaswali na viatu. Sasa leo kuna mtu anaweza kathubutu kusema maneno haya? Sunna ishakubalika, ishaenea kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kwa kufupisha mazungumzo, ndugu zangu, hasa vijana, na alhamdulillah nawabashiria kheri wallahi, katika mwaka ambao nimepokea maombi mengi mno ya wenzetu wa sunna walioko vijijini, mikoani, ya kuomba walimu, nyinyi mnaokwenda field miezi 6 mwaka huu, sio tu watu wa taasisi, watu wa taasisi nyingine pia wameomba. Ndio namuuliza Sheikh Ali, kwani wako wangapi waliomaliza mwaka huu? Sasa hebu niambie watu 35 nyinyi mtakwendaje katika maombi yaliyokuja zaidi ya watu 35 yaliyokuja? Wengine wanataka walimu wawili, mmoja. Hii ni bishara kuonekana nyinyi mnazalisha. Unaona, mnazalisha. Kwa hiyo mimi nawapongezeni kabla hamjakwenda, na wahusia subira huko mnakokwenda, kwa sababu hali za watu mtazikuta ziko tofauti. Kuna mtu atakwenda kupokewa na watu, maisha yake yatakuwa ya raha kuanzia mwezi ule wa kwanza atakaokwenda mpaka miezi 6, na bila shaka huyo atataka abaki hapo. Lakini kuna wengine waweza wakaenda mahala hata chakula ni shida, na nyinyi mmeshazoea kukaa mijini, na huko mnakwenda pengine mtandao hakuna, na wewe ushazoea kupekua, utafanyaje? Sisi bado tunasema bwana, alaikum bisabri, muwe na subira, kwa sababu miezi 6 sio mingi. Kama ikiwa umeshindwa nayo maisha, utakuwa umepata kozi fulani ya ugumu wa maisha. Chukulie kama vile nimekwenda kwenye kambi ya Jeshi la Kujenga Taifa. Ukifika kule miezi 3, wenyewe vijana wanaokwenda wanasema mambo magumu kweli. Sasa chukulia pia hii ni sehemu ya kujenga taifa la watu wa sunna, kwamba umepata kozi ya magumu kwa muda wa miezi 6. Lakini haya yote ukifanya jambo kwa ikhlasi utakuta yote yamekuwa mepesi. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.